Matatu, eh? Matatu. Matano. Utumishi. Na nafikiri sisi tulifunga moja. Na hilo moja ni mimi niliibia, kwa kweli niliibia. Refa tu akaacha kuniona na sisi tukawa tumepata, ila lilikuwa la wizi. Kwa hiyo kwa kweli nimeshaanza kuwa na wenyeji mahali hapa, sio mgeni sana. Lakini pili napenda kumshukuru sana baba mchungaji wa usharika huu namna ya kuendelea kunipa wito wa kuwa mahali hapa pamoja na uongozi wake kwa ujumla na kamati ya uinjilisti na misioni ikiwemo na baraza la wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana Wakristo. Mungu awabariki sana. Wapendwa, leo hatutatafakari somo ambalo lipo katika kalenda. Lakini nisisahau tumeshamaliza masomo. Sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda mazoezi na barua tayari zimeshatoka kwa ajili ya kwenda mazoezi, kwa ajili ya kuzoeshwa uchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kwa ajili ya kuzoeshwa. Wapendwa, leo hatutafuata masomo ya kalenda. Leo ninapenda sana au nimewiwa na mchungaji pia aliniomba kulingana na mambo yanayoendelea kwa wakati huu hasa ya mavuno na kadhalika. Kwa hiyo leo tutakumbushana wajibu wetu kuhusu wakili na uwakili mbele za Mungu. Wakili na uwakili mbele za Mungu. Na hasa nitajikita sana katika kufafanua na kutoa mifano mbalimbali katika Biblia, na hasa uwakili wetu katika utoaji. Uwakili wetu katika utoaji, na hasa utoaji wa mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mali ya Mungu, uwakili wetu katika utoaji na hasa katika mali ya Mungu. Wapendwa, kuna aina mbalimbali sana ya uwakili. Tunaweza tukasema kuna uwakili wa muda, kuna uwakili wa kutunza mazingira. Mfano kama hapa nimeona kwa kweli mazingira yako vizuri, mabustani pale zinavyong'aa, na ukijaribu kufikiria saa hizi ni mwezi wa 8, msimu wa kiangazi, na ukijaribu kuangalia hapa kila mita moja ni mawe, mita moja ni mawe, ukitembea mita 10 tiripu ya mawe, gari nzima. Lakini hapa bustani inameremeta vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bustani iko vizuri, haikauki wala haipati shida. Kwa hiyo huo nao tunaweza tukasema ni uwakili. Bwana Yesu asifiwe. Ni uwakili wa kutunza mazingira ya Mungu. Lakini tutajikita sana katika uwakili wa utoaji kwetu sisi wa Kristo, kwa utoaji, hasa utoaji wa mali ya Mungu. Wapendwa, maneno haya wakili na uwakili yana maana sawa sana, yana maana sawa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na hata kwa kibibilia hayatofautiani sana kimaana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kiserikali na kibibilia hayatofautiani sana, isipokuwa tu katika utendaji yanatofautiana mahali hapo. Kwa sababu tukijaribu kuangalia katika kisheria, neno wakili linamaanisha mtu ambaye amepata mafunzo maalum katika sheria. Maana yake ni mtu aliyepata mafunzo maalum. Maana yake tunaweza tukasema ni mtaalamu wa nini? Wa sheria. Yaani yeye kwake sheria huwezi ukamdanganya kitu. Wakili. Lakini tukijaribu kuangalia uwakili katika mambo haya ya kisheria, linamaanisha shughuli au kazi zinazofanywa na wakili. Kwa hiyo uwakili ni kazi, ni shughuli au wajibu anaofanya wakili. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunaweza tukasema wakili ni jina au wakili ni mtu. Lakini uwakili ni kazi, shughuli au wajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wajibu. Katika Biblia neno hili limefafanuliwa sana kwa maana tofauti tofauti, lakini zinazofanana. Hili neno uwakili. Uwakili katika kamusi ya Biblia, Don Fleming, ukurasa namba 440, kamusi ya Biblia, neno uwakili nalifafanua hivi: Ni mtu aliyewekwa ili aangalie nyumba ya bwana wake na kutoa taarifa kwa uaminifu kwa bwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, kumbe maneno haya hayatofautiani sana kiserikali na kibiblia. Maana yake wakili wa kiserikali kuna wajibu, kuna kazi ambazo zinatakiwa kuzifanya. Kazi hizo ndizo zinazoweza kumtambulisha uwakili wake. Na kazi hizo zinaweza zikawa ni kama kuandaa ushauri wa kisheria, kuandaa nyaraka, kumwakilisha mteja mbele ya mahakama, lakini pili, kurudisha taarifa zilizo sahihi kwa mteja pasipo uongo, kwamba ndugu yangu, nilikuwa nimeenda huko leo, nilikuwa nimeenda kukuwakilisha, lakini mambo yaliyo kesi inayoendelea imefikia hatua hii na hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo jinsi anavyofanya kazi hizi ndipo tunapouona uwakili. Kwa hiyo na hata katika Biblia mtu aliyeachiwa nyumba ya bwana wake kuiangalia sio tu kupelekwa akasimamishwa akakaa ameikodolea hivi, sio kuikodolea tu. Maana yake kuna wajibu aliopangiwa wa kufanya na bwana wake, yani mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ndio uwakili. Uwakili tunautazama katika kazi, wajibu au shughuli. Tukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari huo wa 15 moja tu. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamuweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, huu ndio mpango wa Mungu kwa wanadamu tangu mwanzo hadi sasa. Na ndio maana baada ya vitu vyote kuumbwa siku tano, vitu vyote kuumbwa siku tano, siku ya sita Biblia inatuambia akamuumba mtu tena kwa mfano wa nani? Kwa mfano wa Mungu. Maana akamuumba mtu kwa mfano wake Mungu siku ya sita. Maana yake mtu ameumbwa, vitu vyote vimeshaumbwa, maana yake vilimtangulia. Bwana Yesu asifiwe. Vilimtangulia, vilivyomtangulia na yeye ndipo akatokea siku ya ngapi? Siku ya sita. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya sita akatokea mtu. Na Biblia inatuambia aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Maana yake mtu akawa tofauti na vitu vingine alivyoviumba katika siku tano. Mtu akawa na utofauti. Mtu aliumbwa kwa utofauti na vitu vyote vilivyomtangulia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Adamu tunaona baada tu ya kuumbwa anaagizwa kwamba aende katika bustani akailime na kuitunza. Kwa maana gani? Maana yake ameumbwa kwa tofauti na vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba ndani ya siku ngapi? Ya siku tano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake binadamu ni wa tofauti sana. Na ndio maana na hata sisi ukijaribu kufananishwa na kitu kingine unachukia. Sehemu moja tulikuwa napita nikakuta kuna kesi, wadada wanagombana ngumi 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 ngumi, na mnajua makofi nani, upiganaji wa wadada, makofi humo humo, makucha humo humo. Kwa hiyo wamebanduana banduana, ndio upiganaji wa wadada, wamebanduana banduana. Sasa watu wako pale wanawasubiri, wakaja kwa wewe, shida changamoto ni nini? Mbona mnapigana? Huyu hapa akaniambia ni bundi, nina macho kama ya bundi. Manake alifananishwa na kitu cha tofauti. Na kweli, na hata wewe leo hii ukiambiwa wewe ni bundi, lazima utafanya nini? Utajisikia vibaya kwa sababu umefananishwa na kitu cha tofauti, wakati wewe ni mfano wa nani? Wa Mungu. Waambie wewe ni nyumbu. Nyumbu. Hebu mfikirie nyumbu ambavyo hajitambui. Halafu waambie wewe ni nyumbu. Hajitambui. Mahali alipopita mmoja na yeye analazimisha pite pale, wakati amemwona mwenzake amedondoka na kugaragara, na huyu naye mpaka wa mwisho atarudia kupita njia ile ile, halafu anakwambia wewe ni nyumbu. Utajisikia vibaya. Kwa maana hiyo sasa Adamu yeye akawekewa kitu cha utofauti, na lengo la kuwekewa vitu cha tofauti ndani yake, maana yake akavitawale, akavisimamie, Akavilinde, akaviongoze kwa utukufu wa nani? Wa Mungu mwenyewe, si kwa utukufu wake. Yeye amewekewa tu kitu cha kiupekee kwa ajili ya kwenda kuvisimamia vilivyomtangulia. Ndio maana akawa tofauti sana, na ndio maana hata sisi leo mtoto mdogo anaweza akamuongoza ng'ombe, kundi la ng'ombe akaliongoza na likamtii, wakati ni mtoto mdogo. Ulishawahi kusikia ng'ombe ametawala anaongoza watu? Haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Manake Adamu akapewa kitu cha upekee sana, aweze kuvilinda, kuvitunza na kuvitawala. Wakati mwingine aliambiwa na kuvitumia, lakini asije akasahau kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo siku bosi akivihitaji anapaswa kupewa pasipo manunguniko, maana ni vyake bosi. Haijalishi ya kwamba Adamu anavitunza, haijalishi ya kwamba Adamu anavipalilia, haijalishi ya kwamba Adamu anavimwagilizia maji, haijalishi anavilinda. Siku bosi akivihitaji, Adamu anatakiwa afanye nini? Atoe tena pasipo manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo manunguniko, maana amekabidhiwa tu. Yeye ni mali ya Mungu na vitu vyote alivyokabidhiwa ni mali ya nani? Amewekwa pale kama wakili. Kwa hiyo kuvitunza, kuvilinda, kumwagilizia maji sijui na kufanya nini, huo ni wajibu aliopewa, na akitimiza tunaona neno uwakili wa Adamu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana nyingine, wapendwa, maana tunakumbuka na hata sisi, mimi tukiwa bado tunaishi pale nyumbani, ukifuga kuku mzee anakwambia, yani nyie wote ni mali yangu, nyie watoto na wewe kuku unayemfuga, vyote ni mali yangu. Ole wako sasa achinjwe yule kuku, uanze kulalamika kwamba mmechinja kuku yangu. Huwa ninakumbuka kakaangu aliyenitangulia alifuga kuku tena mmoja tu, alikata kuni akaanza kuuza. Tulikuwa tunapeleka kwenye sehemu alikotokea mchungaji, ni sehemu kubwa ambayo watu wengi sana wanaenda kufanyia biashara pale. Kwa hiyo alikuwa anauza kuku mpaka nani kuni mpaka akanunua kuku. Sasa tumeenda shule, tulivyotoka shule katoto toka alikuwepo kadogo kakamkimbilia, kuku wako amechinjwa. Akaanza kulalamika, nani aliyemchinja? Kumbe kuna wageni ndani. Mzee akamsikia, akamuita, akamuingiza chumbani. Kipigo. Akapigwa, akapigwa. Kipigo cha kwanza akatoa sauti, lakini cha pili hatukusikia sauti. Maana yake aliambiwa inatakiwa ulie kwa vibration. Kwa hiyo akaanza kutetema tetema tu huko nyumbani ili sije ikawa aibu kwa wageni. Kwa hiyo akaanza kulia kwa vibration. Hivi mlishawahi kukilia hicho kilio? Yaani kama mtu akikusikiliza unaweza ukajiuliza hivi ninaliaje, au akikurekodi unaweza ukajiuliza ni nini. Kwa hiyo umepigwa, na kipigo kilikuwa kipigo, kulikuwa na makucha, ukifinywa sehemu wiki nzima unasikiliza machungu wiki nzima. Ni kucha hilo ndilo alilopigwa chumbani, na ameambiwa usitoe nini sauti. Kwa hiyo aliye kwa nini? Kwa mtetemo, ili chumbani. Lakini walivyotoka na nini wageni, baba akasema sitaki nisikie tena. Vitu vyote mnavyovifuga mahali hapa ni mali yangu. Wewe mwenyewe ni mali yangu, na vitu hivi vyote ulivyo navyo ni mali yangu. Kwa hiyo na Adamu akiwa pale bustani alipaswa aendelee kujua kwamba hivi vyote nilivyo navyo ni mali ya nani? Mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si hivyo tu, tunaenda kupata mfano mkubwa sana kwa watoto wake Adamu ambaye ni Kaini na nani? Na Habili. Kaini na Habili ni watoto wake Adamu. Ni mfano mkubwa uliokuja kutendeka hapo kuhusu namna ya kupewa vitu na kuvilinda, lakini inapaswa kuvitoa kwa furaha na kwa moyo wa ukunjufu mbele za nani? Maana wewe ni wakili. Bwana Yesu asifiwe. Ile Mwanzo 4 mstari wa kwanza hadi wa 4 ni habari hiyo ya Kaini. Tunaambiwa Kaini alikuwa ni mkulima, yeye alikuwa analima mazao, lakini Habili alikuwa ni mfugaji, na wote walibarikiwa. Huyu mfugaji Nani kondoo zake zilizaa sana, na huyu mkulima aliyetegemea shamba, nafaka zilipatikana kwa wingi. Ikafika siku ya kupeleka sadaka madhabahuni pa Mungu. Na wakati ule wakati wa Agano la Kale walitoa sadaka zao kwa njia ya kuchoma moto. Kwa hiyo walikuwa wanaweka kwenye kifaa, wanaandaa kuni, wanapeleka. Tena ilikuwa mlimani, madhabahu kubwa enzi hizo Agano la Kale ilikuwa ni milima. Kwa hiyo walikuwa wanapeleka mlimani, wakaandaa. Tunaambiwa huyu Habili mfuga kondoo akaandaa sadaka iliyonona, lakini huyu Kaini aliandaa sadaka yake kwa nini? Kwa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Aliandaa kwa manunguniko. Kwa hiyo wakabeba, wakapeleka. Na bila shaka wakati wanatoa hizi sadaka, kila mtu alikuwa anaona sadaka ya mwenzake. Na wakati huo walikuwa wanatoa kwa njia ya kuchoma. Na ishara hizi zilikuwa zikionekana hivi, moshi ukipanda juu, sadaka imefanya nini? Imepokelewa. Lakini moshi ukila kona, ukila kona ya Bwiru, kona ya Bwiru, moshi ukila kona, sadaka haijafanya nini? Haijapokelewa. Tunaona sasa sadaka ya huyu mfuga kondoo Habili, sadaka yake alipoichoma moshi ukapanda kwenda wapi? Kwenda juu. Lakini Kaini alipochoma sadaka yake ikala kona, moshi ukala kona, maana yake hakupanda juu. Na wakati ule walikuwa wanaangaliziana. Kwa hiyo Kaini akaona sadaka ya mdogo wake imepokelewa na ya Kaini haijafanya nini? Haijapokelewa. Akamnung'unikia mdogo wake, akamuinukia. Lakini ni nini kilichosababisha? Tuachane na hiyo habari inakoendelea huko, turudi. Kwa nini Kaini haikupokelewa sadaka yake? Ni kwa sababu aliitoa kwa manung'uniko. Wakati mwingine labda alipaswa atoe gunia moja, linamuuma, anaanza kupunguza kwamba hiki ni kingi, ngoja nichote tena kidogo, nichote tena kidogo. Na leo hii watu wa namna hiyo wapo. Sehemu moja nilikuwa naongoza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongoza. Sasa imefika muda wa sadaka. Mama mmoja akawa amekaa benchi la kwanza. Muda wa sadaka tunaimba wimbo, wazee wa kanisa wakasema, jamani, inatakiwa sasa tutaanzia benchi la kwanza kupeleka nini? Sadaka. Kukawa na mama mmoja amekunja ngumi kiasi hiki. Yaani mwanzo wa ibada mpaka muda wa sadaka amekunja nini? Ngumi. Kunja ngumi. Kumbe humo kwenye ngumi amebeba nini? Sadaka. Na sadaka ile ilikuwa 50. Shilingi 50 ndo aliyoibeba. Kwa hiyo wazee wa kanisa wanasema, jamani, tunaanzia mbele kupeleka nini? Sadaka. Mama yule yuko pale na mwenzake yuko hapa. Mama akiguswa, beba, nyanyuka twende basi. Mama yule ni mkali kama pilipili. Sasa huyu mwenzake akaanza kujiuliza, changamoto ni nini? Shida ni nini? Kwa sababu akijaribu kumwangalia yule mama, hali yake ni nzuri, hana, yani haiwezekani kukosa sadaka za kupeleka madhabahuni. Kwa hiyo wanamgusa, we mama, tunaanzia benchi letu, nyanyuka twende. Ni mchungu, ni mkali. Kumbe amekaba nini? Sadaka. Kwa hiyo anaogopa ya kwamba nikiwa wa kwanza kwenda kuitoa, huyo anayefuata atajua nimetoa shilingi ngapi. Kwa hiyo ilikuwa tabia yake kwamba watoe wengine na yeye ndipo ananyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Ananyanyuka na yeye yumo na 50 yake. Mtamjua. Kwa hiyo hiyo siku ilikuwa ni vita. Akiguswa, tangulia, ni mchungu. Kwa maana gani? Nikitangulia atakayefuata, maana yake si ataona kwamba nimetoa ngapi? Hebu tuulizane wapendwa, sadaka ya kiasi hicho Mungu ataipokea? Kwanza wewe mwenyewe umeibeba kwa mashaka, wewe mwenyewe umeibeba kwa manunguniko. Mama alikuwa amekunja ngumi kiasi kwamba akikukosea, kumbe amelinda sadaka isije ikadondoka ikawa ni 50. Ameilinda sadaka, yani mpaka mkono umepata jasho ndani. Sadaka haipumui, ni kama ipo jela, lakini ni sadaka inayopelekwa wapi? Madhabahuni. Yani imefungwa, ipo jela. Na ninafikiri ilipoachiliwa hiyo 50 ilipumua kwamba afadhali. Na kama zinazungumza na zenyewe zilianza kupeana habari. Ila jamani, mlikuwa kama mimi, mlikuwa mmebebwa kama mimi. Lakini alikuwa amebeba. Hebu tuulizane, sadaka ya jinsi hiyo Mungu ataipokea? Wewe mwenyewe unayo mashaka, wewe mwenyewe unayo manunguniko. Je, Mungu Bwana Yesu asifiwe. Kilichoweza kutokea kwa Kaini, sadaka yenye manunguniko. Sadaka yenye manunguniko. Kwa hiyo wapendwa, Mungu anachoangalia ni uaminifu katika kumtolea. Ni uaminifu na utii katika kumtolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mwingine katika Biblia, nilisema nitatoa mifano mingi. Mifano mwingine katika Biblia ni kutoka kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kwa Ibrahimu. Historia ya Ibrahimu tunajua, tunaifahamu vizuri sana. Ibrahimu na mke wake Sara walichelewa sana kupata nani? Mtoto. Walikaa kwa miaka mingi sana. Na wakati mwingine kwa hali tena kwa maisha yetu sisi wa Afrika, Ibrahimu angekuwa ameshaachana na nani? Kwa sababu hafanyi nini? Hazai. Lakini Ibrahimu alikuwa na maagano tangia mwanzo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo hakuweza kutetereka, aliendelea kuwa na imani. Kwa hiyo walikaa muda mrefu sana pasipo kupata mtoto. Miaka imeenda, miaka imeenda, inafika hatua wanatokewa na malaika. Sara anatokewa na malaika, anaambiwa wewe, majira kama haya na wakati kama huu utapata mtoto. Sara alicheka. Kwa sababu gani? Nitapataje mtoto? Formula yangu mimi, hata formula zile za wana ilishavurugika formula yangu. Leo hii ndio unaniambia mimi nitapata mtoto? Nimeshindwa kupata mtoto nikiwa bado niko kwenye formula, nikiwa bado niko binti. Leo hii ndio unaniambia habari za mtoto. Sara alicheka. Lakini Ibrahimu alijua, kwa sababu Ibrahimu tangia mwanzo alikuwa na maagano ya nani? Ya Mungu. Mpaka ilifika akamuuliza na mke wake, kwa nini unacheka? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tutoe mfano. Huyu jamaa aliyekuwa hapa ameenda wapi? Nataka tumpate Ibrahimu, njoo hapa. Alafu wewe Ibrahimu, huyu awe Isaka. Njoo Isaka na wewe Ibrahimu. Yuko wapi? Ibrahimu njoo sasa, alafu huyo Isaka. Ibrahimu njoo. Njoo Isaka. Msimame. Weka aje huyo mdogo huyo ndo awe Isaka huyo. Huyu ni Ibrahimu. Ibrahimu njoo sasa. Ibrahimu baba wa maagano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imetokea ni kama bahati, na Ibrahimu anafurahia sasa Mungu ametimiza mapenzi ya kupata nani? Mtoto. Ibrahimu amempata Isaka katika nini? Katika uzee. Tusikilizane ili twende usawa kabisa katika jambo la uwakili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akataka kuipima imani ya nani? Ya Ibrahimu. Kwa sababu gani? Amempata mtoto uzeeni. Maana yake mtoto ni mtamu. Sawa wapendwa? Yaani bado, yani hawezi akamwachaniza ovyo ovyo mtoto huyu akaumia. Maana yake yani ni kusudi na ni furaha kubwa kupata nani? Mtoto. Kwa hiyo yani Ibrahimu anamlinda mtoto wake. Kwa hiyo Ibrahimu anapata jaribu kutoka kwa Mungu. Mungu anamwambia Ibrahimu, nataka unitolee sadaka mtoto wako. Kwa kawaida isingekuwa rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Isingekuwa rahisi sana. Ila kwa kuwa Ibrahimu alikuwa ana maagano ya Mungu kutokea zamani, imani yake haikupata shida. Imani yake haikusuasua. Aliamua kumbeba Isaka kwa ajili ya kwenda kumtoa nini? Tena kwa utii na unyenyekevu, kwa kuisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Na kweli alivyotii Ibrahimu akampeleka Isaka. Alivyompeleka Isaka, Mungu akaona ya kwamba kwa kweli Ibrahimu bado ananitii, bado ananisikiliza, bado sauti ya Mungu anaisikia. Kwa hiyo sitaruhusu Isaka afanye nini? Amwangamize. Ndio tukaona analetewa nini? Kondoo. Kitu cha kujifunza hapa, Mungu hakuwa na shida na Isaka. Alichokuwa anakitafuta Mungu na alichokuwa anakiangalia Mungu ni moyo wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na shida na Isaka. Alichokuwa anakiangalia Mungu ni moyo wa Ibrahimu katika mali ya nani? Mali ya Mungu. Maana Isaka amepewa kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Ibrahimu nenda kakae na Isaka nenda kakae. Kwa hiyo Mungu anachokichunguza kwetu hasa, wapendwa, ni moyo. Ni moyo katika utii na kuisikia sauti ya nani?
Ya Mungu katika jambo la kumtolea Mungu sehemu ya mali yake. Matokeo yake wapendwa ni ile Mwanzo, matokeo ya utii wa kumtolea Mungu ni ile Mwanzo 22, Mwanzo 22 mstari ule wa 15 hadi wa 18. 15 hadi 18. Mwanzo 22 15 hadi 18. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akisema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota wa mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlangoni wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya duniani watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe, namna ya kutii, namna ya kumwamini, namna ya kumtumaini Mungu ndicho kitendo kilichomfanya Ibrahimu apokee baraka mpya kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo wapendwa, kumtolea Mungu kwa uaminifu na kwa utii humfanya Mungu afungulie au aachilie baraka mpya kwako. Ibrahimu alivyotii sauti ya Mungu akampeleka mwanaye, kulisababisha Ibrahimu apokee baraka mpya kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Anaambia uzao wako utaongezeka tena kama nyota wa angani na mchanga wa wapi? Wa pwani. Hivi kweli uzae watoto kama mchanga? Ni baraka mpya. Kwa hiyo anatoka katika mtoto mmoja, anaambiwa atazidishiwa. Kwa hiyo kitendo cha kuachilia sadaka yako, mali ya Mungu, Mungu hakupungukii, anakuongeza tena baraka zingine mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongeza baraka zingine mpya. Kwa hiyo kuna kinyume chake, kuna kinyume chake. Kwa hiyo usipomtolea Mungu kwa uaminifu na utii, Mungu hawezi kuachilia baraka mpya kwako, kwa sababu unatoa eza kwa manunguniko, unatoa pasipo furaha, unatoa kwa maumivu. Ni sikukuu ni msimu wa mavuno, lakini mavuno unayoleta ni changamoto. Ninakumbuka mama mmoja, ni msimu wa mavuno, ulikuwa ni msimu wa mavuno, tunahamasisha, tunaandaa mistari, tunaleta watumishi wa kila aina. Yule mama alikuwa anafuga kuku, lakini uone hata yai alikuwa hajishughuli, yani mambo ya sadaka, yani yeye ilikuwa ni changamoto, lakini Mungu amemjalia anavyo. Mavuno hataki kuleta, kuku wake wanataga, lakini yeye ni kwa ajili ya biashara na nini na nini. Tukaendelea kumsifu mama, leta mavuno. Alikuwa jirani yangu. Kuleta yai tu kwa mtumishi ni changamoto. Yaani kulileta tu yai mtumishi ale na yeye kwamba baba chukua, lakini akipata njoo ufanye maombi, ila yeye kutoa vyake ni vigumu. Sasa siku moja niko ndani, dirisha nimeacha wazi, ghafla akaingia kuku anatafuta pa kufanya nini, pa kutaga. Hebu tuambizane sasa, tuambizane sasa, wewe ni mtumishi na hujala yai. Unajua misioni kula yai ni kama sherehe. Misioni huko tunakotokea kulila yai mpaka kama ni nyumbani labda kuku atage vibaya lifanye nini, lipasuke, lakini hivi hivi utachoma mdomo kama kuku. Kwa hiyo kuku akajichanganya akaja kukuru kukuru, anatafuta pa kutaga. Na kweli bwana, na mimi nikasema sasa hapa Mungu amemuinulia mtumishi wake kwa ajili ya kumlisha. Mama huyu, mama huyu, kuku kweli akataga yai. Nikasema simwambii kwa sababu tulishazungumza naye mara nyingi. Mama, kumbuka hata watumishi. Mama, leta leta hata kanisani. Haelewi, hasikii. Leo kuku amekuja, maana yake Elia amemwinulia kunguru. Mungu kwa ajili ya nyama. Na mimi tena hapana, nikanyamaza mara ya kwanza yai. Nikaendelea Mama akaanza kulalamika, kumbe na sio kuku mmoja tu, kuku kama watatu hivi walianza kutaga pembeni, na mimi nikapewa mmoja wa kutaga. Mama akaanza kuhangaika kwamba hivi kuku wangu hawa mbona siku hizi kama hawatagi? Mama, haunyweshi hivi, mtolee Mungu sadaka mama. Mimi nitaanza kuwachinja. Kwa sababu si ninajua. Hapana. So, siku moja nimetoka kanisani nikakuta wameambiwa yule kuku, maana alikuwa ameshafikisha kama mayai matano. Wameambia watoto, mfukuzeni huyo kuku tumchinje, maana hana na mimi ndio nimefika huko kwenye harakati ya kumchinja yule. Jamani, nini changamoto? Mama huyu ndo kuku alikuwa mweupe. Alikuwa ni mweupe, wengine wote. Afadhali chinja mwingine. Nani rangi nyeupe ina upako, ina utakatifu. Muache. Muache huyu. Muache. Muache. Nilivyomwambia hivyo mama akafanya nini? Akamwacha. Kuku akaendelea kutaga, akaendelea kutaga. Mwisho wa siku nikasema hapana. Kwa kuwa sasa kuku ametaga, ninayabeba haya mayai ili nikampe somo huyu nani? Mama. Nikayabeba mayai. Nyie mlifikiri nilikula? Hamna. Nikabeba mayai. Nilivyobeba mayai nikayapeleka mpaka kwa huyu mama. Nikamwambia mama, mama, kila leo tunakwambia peleka mavuno mbele za nani? Mbele za Mungu. Leo hii mtumishi nani kuku huyu ameamua kuhamia kwa nani? Kwa mtumishi. Chukua mayai yako, lakini jifunze kupeleka sadaka, kupeleka mavuno mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo hebu peleleza na wale kuku ambao hawatagi, waweza kuwa wanatagia jirani. Tukaanza kupita pita kwa majirani, wanasema yeye alikuwa anataga. Majirani wenyewe walikuwa hata hawasemi, kumbe walikuwa wanafanya nini? Wanakula. Mama, unaona mali yako imerudi kuanza kulisha watu wengine. Mama yule alibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyofuata akambeba kuku mzima madhabahuni, anasema kwa mtumishi, na mimi haleluya, mama amepona hapa. Na kweli mama akaendelea kuona mabadiliko, kuku aliendelea kuzaa nani kutaga mayai, na kuku akaendelea kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haipaswi kunung'unika, haipaswi kujiuliza namna ya kupeleka mavuno. Wapendwa, tumepewa, lakini ni mali ya nani? Ya Bwana. Bwana ana uwezo wa kuibadilisha vitu vyote tulivikuta, akatuweka sisi kama mawakili wa kwake ili tuweze kuvisimamia, lakini kwa ajili ya utukufu wa nani? Kwa ajili ya utukufu wa nani? Sisi wapendwa ni wasimamizi, hakuna aliyezaliwa nacho, hamna, wote tumevikuta. Haijalishi tunavihangaikia, tunavitolea jasho, vipo, ila kuvipata tu ni nini? Ni gharama, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Vipo, lakini kuvipata ni gharama. Wapendwa, tuweni na moyo kama wa Ibrahimu, sisi tuyasikiao haya maneno, tuendelee kumtolea. Kwa hiyo kumtolea Mungu kwa moyo wa ukarimu na kwa moyo wa zidi na kuongezeka katika biashara yako, katika mashamba yako, katika mifugo yako na katika kazi zako. Mungu atakuwa pamoja na wewe, Mungu atakuwa karibu na wewe, hata kupungukia. Zaidi ya yote, toa kwa uaminifu, toa kwa utii, Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuinua, Mungu hatakuacha, Mungu hatakupungukia, Mungu atazidi kukusogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Acha kunung'unika mbele na sadaka za Mungu. Unanung'unika, ulizileta wewe. Unanung'unika, wewe wamekupa tu. Unazo kwa sababu wewe dustbin yako ya kutunzia ni nzuri, ndio maana unazo, lakini ni za nani? Za Mungu. Unatunzia mahali pazuri, ni za Mungu. Saa yoyote akiamua zinapotea. Na haitakiwi kujivunia sana, ili ujue ni mali ya Mungu. Mungu alitupaga kitu kimoja muhimu sana. Siku moja tu tuamke maji hayapo, yaani ziwani yamekauka, mabomba hayatoi maji, halafu tuishi ndani ya mwezi mmoja. Hivi tutakuja hapa kanisani? Hatuwezi kuja. Yaani aondoe tu maji, yaani vyote atuachie, vyote atuachie, yaani aondoe tu nini? Utaonekana wewe? Kauzuri kako hapo unafikiri ni nini?
Umepiga maji asubuhi ukapaka na mafuta, utayapaka mafuta bila kuoga? Yaani ukifika tu huko tunajua amepaka mafuta, kwa sababu waga yanajikanda hivi, hayasambai. Kwa hiyo wapendwa, ni Mungu. Fanya uwakili katika utoaji kwa utii. Fanya uwakili katika utoaji kwa uaminifu, maana wewe ni wakili wa Mungu katika kusimamia mali zake, katika kutunza mali zake, katika kutumia mali zake, katika kulinda na kuzitumia. Tumepewa tu, lakini mwenye mali ni nani? Ni Mungu. Bosi akizihitaji zipeleke kwa furaha, kwa sababu kuanzia wewe ni mali ya nani? Ya Bwana. Tusimame wapendwa. Wimbo.